Achana na hayo basi, twende kwenye yale makala ambayo tulianza na tutakwenda nayo mpaka wakati tunasherehekea sikukuu ya miaka 50. Taifa la Kenya limepitia changamoto kadha wa kadha katika kuleta mageuzi, na mtazamaji, kama unavyofahamu, mojawapo ya mageuzi makuu ni kupatikana kwa katiba mpya. Baadhi ya Wakenya hata wanasiasa vile vile ambao ni wasifika wamepoteza maisha yao ili kuhakikisha kuwa katiba mpya inapatikana kwa vizazi vya leo na hata vya kesho. Miaka 50 baadaye basi tunaangazia safari ndefu ya kupatikana kwa katiba mpya.
Nchi yetu ya Kenya kweli ni Kuanza kuidhinishwa kwa katiba mpya mnamo mwaka 2010 kulikuwa ni kilele cha historia ya taifa hili baada ya harakati zilizochukua takriban miaka 20. Katiba mpya ilifungua mwanzo mpya kama taifa la Kenya tangu pale ilipojipatia katiba yake ya kwanza mnamo mwaka 1963. Kwa wakati huo, katiba ilikuwa na mapungufu tele na hivi basi kupelekea katiba kufanyiwa marekebisho kadhaa, jambo lililowafanya watawala waliokuwepo kwa wakati huo kutumia mamlaka yao katika kuwanyanyasa na kuwakandamiza wengine. Ilikuwa ni mwiko mkubwa kubuni aina yoyote chama kipya cha kisiasa au chama pinzani. Kwa mantiki hii, upinzani ulibuniwa. Viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii na hata wasomi walikuja pamoja kwa lengo la kuinusuru Kenya. Wengi walikuwa na wakati mgumu, lakini hili halikuwavunja moyo.
Wewe mwananchi wa Kenya hauna uhuru, unakamatwa ovyo, unaingiliwa usiku.
Viongozi tajika wakiwemo wanasiasa na hata wale wa kidini ambao wengi wao wameenda mbele za haki walikuwa mstari wa mbele katika kufanikisha jambo hili. Shinikizo zaidi zilizidi na serikali ikaendelea kuwadhibiti zaidi wale wote walionekana kuhujumu msimamo wake kuhusiana na vyama vya kisiasa. Na kufikia mwaka 1992 serikali haikuwa na budi ila kusalimu amri.
Ndio ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
Na kwa kauli hii ya rais mstaafu, safari ya kupatikana kwa katiba mpya ikaanza na harakati za kupokea maoni ya katiba mpya zikaanza vile vile. Chini ya mwenyekiti wa Profesa Yash Pal Ghai, harakati za kuisaka katiba mpya zilianza. Hata hivyo, kilichosalia ikawa ni kupatikana kwa miswada mitatu tofauti ya katiba: katiba kielelezo ya Bomas, katiba kielelezo ya Ghai na katiba kielelezo ya Wako iliyokuwa ikiungwa mkono na serikali. Kilichofuata ikawa ni kufanyika kwa kura ya maoni, na mwaka 2005 Wakenya walikataa baadhi ya mapendekezo ya mswada kielelezo wa katiba na Wakenya wakalazimika kuanza upya shughuli hii hadi mwaka 2010 ambapo Wakenya ndipo walipopata kielelezo cha katiba iliyoungwa mkono na wengi. Kwa sasa kinachosubiriwa ni iwapo Wakenya watailinda na kuitetea katiba ya Kenya ambayo imechukua juhudi za Wakenya wengi kuifikisha pale ilipo kwa hivi sasa. Ahmed Darwesh, KTN Leo.